Leo umefundishwa na askofu somo la mafanikio. Hilo ni somo la mafanikio. Lakini kuna roho za watu zingine wanasema, kwa nini anasema tusimseme nabii vibaya? Kama nabii ameweza kukuombea ukabarikiwa, ndivyo utakavyopigika pale unapomsema nabii, kwa sababu sio nabii tena, ni yule aliyomtuma nani? Nabii. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini unazuiwa usimseme nabii? Ili ufanikiwe.
Hebu shangilia zaidi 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 zaidi.
Narudia tena. Kwa nini unazuiliwa usimseme nabii vibaya? Ili ufanikiwe wewe, mambo yako yaende. Mambo yako yafanyaje? Yaende. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu leo tuna maombi ya kuvuta uchumi. Sasa tutavutaje uchumi na wakati kuna laana inakusumbua ndani? Hiyo uchumi itakuja kweli? Itakuwa shida kwako. Kwa hiyo utakuwa unasema tu kwa wengine, mbona mimi sipati? Hapana, badilisha tabia. Badilisha sadaka, badilisha tabia, mtu wa Mungu. Kwanza kuna watu wengine wanasema, mimi siendi Israeli, lakini ameponywa Israeli. Lakini ajue kwamba mahali ulipo maji yalipopita ni lazima tu, hata kama kiangazi itapita, wakati wa masika maji yatapita pale pale. Kwa hiyo hata wewe yule Mungu aliyokuponya mara ya kwanza, lazima yule Mungu anataka kuponye tena.
Ongeza shangwe kwa Bwana zaidi.
Amen. Na wewe kwa nini Mungu amekuleta hapa? Kwa ajili ya kudhibitisha ulimwengu kwamba kuna Mungu anayetenda kazi. Kuna Mungu anayetenda kazi. Hebu jipongeze mwenyewe. Sasa nataka nikufundishe kitu kimoja. Katika ile somo uliofundishwa na askofu, kuna somo moja napitisha pale, lakini uitafakari zaidi ni kwa nini haya masomo tunafundishwa. Tukimaliza leo tutawatia watu mafuta kwa ajili ya kuvuta maendeleo na mapato kwenye maisha yao.
Ongeza shangwe zaidi.
Kwa ajili ya kuvuta nini? Mapato na pesa, ili kwa ajili wewe kusonga mbele.
Mbele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili usiwe maskini. Usiwe maskini hata siku moja. Hata ukifanya kazi kidogo upate hela, ukifanya biashara kidogo upate hela, ukigusa mahali popote upate hela. Adui mwenyewe anasikia hiyo na anajua lazima itatokea kitu kikubwa. Sasa katika hilo somo la Mathayo 10 kuanzia mstari wa 41. Sasa tutasoma kuanzia mstari wa 40. Amesema awapokee ninyi, anipokee mimi, naye anipokee mimi, ampokea yeye aliyonituma. Sikiliza. Atakayempokea nabii, kwa kuwa ni nabii, ni Mungu, alimpokea Mungu, sio nabii. Kama askofu alivyokufundisha kwamba nabii ni roho. Na ndio maana nabii akiingia hapa hana cha shangazi, hana cha binamu, yeye hayuko kimwili tena.
Ongeza makofi na vile kwa Bwana.
Ampokeae nabii amempokea Yesu Kristo aliyomtuma nabii. Sasa ampokeae nabii, je, amkatae nabii atakuwa amemkataa nani? Kwa sababu ampokeae, hata mwenye haki amempokea Kristo. Kwa hiyo ampokee nabii atapata thawabu ya nabii. Je, amkatae nabii tumweke kwenye fungu gani? Amkatae. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana unahatarisha kwamba angalia, kwa sababu unapoombewa nabii kitu anachofanya kwenye maisha yake ni kuinua maisha ya watu, watu waliokuwa chini, kuwainua, kuwabeba, kuhakikisha wagonjwa hamna, kuhakikisha unakula vizuri, Kuhakikisha ndoa yako iko vizuri, kuhakikisha watoto wako wako vizuri, kuhakikisha mji wako uko vizuri. Ogopa mtu anayekuwazia mema, wewe utamwazia mabaya.
Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Sasa mimi nikikuombea ukibarikiwa, huyu Mungu wangu ndiye anainuliwa. Ni kama sasa unapotoa sadaka kwenye madhabahu, haunipi mimi, unampa Mungu yule alionituma. Kwa hiyo ampokee nabii atakuwa amempokea yule alionituma. Amen. Atakuwa amempokea Yesu alionituma. Hebu sema Yesu aliotumwa na nabii ndio tutampokea.
Yesu aliyetumwa na nabii ndio tunampokea.
Hiyo sauti ndogo sana.
Yesu aliyetumwa na nabii ndio tunampokea.
Kwa sababu hapa sijajituma mimi. Na wakati tafakari ni nini kilichokuleta hapa? Nimekupigia simu lakini unasikia tu kuja, si ndio hivyo? Unasikia kufanyaje? Kuja. Ni Mungu amekuleta, na Mungu akakuletea nabii, Mungu akakukutanisha na nabii. Sasa na wewe inatakiwa usifanye mistake hapo. Hapo ni kuchukua baraka za Mungu na kufanyia kazi kwenye nyumba yako.
Ongeza shangwe ya baraka zaidi.
Hebu mwambie mwenzako, bwana nimejisikia tu kuja Israeli. Hey, umejisikia tu kuja Israeli. Mungu amekupanda hapa. Hasa na Mungu akakupa nabii, na ndio maana awapokee ninyi. Atakaye nipokea mimi amempokea Mungu mwenyewe.
Shangilia tena kwa Bwana.
Mimi nafurahi sana kwa sababu wale watu ambao wanaona kabisa kwamba tunamtumikia Mungu wanabarikiwaga sana sana sana. Yaani wanajua kabisa huyu Mungu wa nabii ndio tunamtumikia. Inafika mahali hajui kama anamtumikia nabii, anajua kama anamtumikia Mungu wa nabii. Ukishajua hivyo, hakika utasonga mbele. Amen. Jumapili iliyopita nilifundisha fungu la 10, watu wanayekula mafungu ya nini? Ya 10. Sasa ukilaaniwa na Mungu, nani ataweza kukubariki? Yaani ukilaaniwa na Mungu, kuna mtu ataweza kubariki? Lakini Mungu, ukilaaniwa na Mungu, nabii anaweza kumwomba Mungu akakusamehe.
Bado hujashangilia. Shangilia kwa Bwana zaidi.
Hebu sema, kwa nini anasikilizwa na Mungu? Lazima nisikilizwe na Mungu kwa sababu Mungu ni bosi wangu.
Ongeza tena shangwe.
Mungu ni nani? Kwa hiyo kwa mfano, wangapi wameajiriwa na mabosi hapa? Ukimweleza bosi wako maneno mazuri hachekaje? Anacheka. Ina maana anacheka na kupenda. Kwa hiyo bosi wangu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama nimekuta umelaaniwa kabisa, atakaye kuombea msamaha pale na hiyo laana zako ni huyo nabii ambayo anamwambia Mungu, hebu naomba ufanye kitu kwa ajili ya watu wangu, hebu fanya kitu kwa ajili ya watoto wangu, hebu fanya kitu kwa ajili ya maisha ya nyumba hizi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ampokeae, hebu naomba nisome kidogo mstari wa 40 turudie. Sikiliza kwa makini.
Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 40.
10 mstari wa 40.
Ampokeaye nabii, ampokeaye mimi ninyi anipokea mimi, naye ampokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Ndiyo. Aliyonituma. Kwa hiyo wewe leo ukimtukana nabii umemtukana yule aliyomtuma. Ukimheshimu nabii umemheshimu Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Ukinitema mate chini, ndio maana mimi siogopagi. Uniseme, unitukane, sio mimi. Sasa mimi nimeagizwa kwako. Bwana asifiwe sana. Yule alioniagiza atashughulika na wewe. Mimi ni mbaya, sijui mimi ni mkorofi, sijui mimi ni mweusi mweupe, sijui ni mfupi, yayo siyajui. Mimi nasonga, na ndio maana haitatokea mimi nikuchukie wewe kwa sababu ulinisema vibaya. Hapana, uliomsema ni yule alionituma. Wewe piga makofi, lakini ukae ukijua kuna watu hawataki hata uje hapa. Piga tu makofi, lakini kuna watu hawataki ufanyaje? Yaani wakikuona unaingia hapa wanatapika. Watatapika kwa siri, lakini mwishoni watakuambia. Haleluya. Atakayempokea nabii amempokea Mungu mwenyewe.
Ongeza shangwe kwa Bwana zaidi.
Atakayempokea askofu amempokea Mungu mwenyewe.
Shangilia kwa makofi ya kinabii.
Kwani askofu alivyosimama hapa uko unamsikiliza, yeye alikuwa na dawa mfukoni mpaka uko unamsikiliza? Hana dawa, ni dawa yake ni Kristo. Kwa hiyo alipokuwa akizungazunga hivi, unasemaje mwenyewe moyoni? Nilikuwa nasikia unasema, yaani baba naye anachekeshaga chekeshaga.
Bado hujashangilia, shangilia zaidi.
Alafu mwingine anasemaje, hivi nabii ametuletea kama mzee anachekesha chekesha huyo askofu. Ah, ni ukweli hujasema? Hebu jipongeze kwa sababu umesema vizuri. Umesema vizuri kuliko yule anayesema simtaki. Umtaki wewe, umetuumba ise. Umemuumba nabii. Yaani mimi sasa hivi niseme simtaki mtumishi, mimi nimemuumba huyu mtumishi. 41 tusikilize kwa makini sana.
Mathayo 10 mstari wa 41.
Ndio.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Na
Ampokeae nabii akasema kwa kuwa, hebu sema kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Je, amtukanaye nabii atapata thawabu gani? Tafakari hapo. Kwa kuwa, yani akasisitiza kwamba kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii. Na wale wamama ambao wanamsikiliza nabii, wababa wanamsikiliza nabii, mabinti wanamsikiliza nabii, vijana wanamsikiliza nabii, Mungu ataenda kuwainua tofauti na maisha yao.
Shangilia juu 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 juu. Ongeza makofi ya juu zaidi.
Lazima Mungu anaenda kufanya kitu.
Amen.
Hebu sema leo mimi ni moto.
Leo mimi ni moto.
Ijumaa nani alikuwepo wakati moto imewaka hapa? Moto, moto, watu wanakimbia, moto, moto, moto imewaka. Watu wanakimbia, tukasema funga milango, tukafunga na milango kabisa. Moto inakula watu huku ndani. Nasikia askari siku ile wanakuja kusema, "Hey, jamani kanisa imelipuka," wanakuja kuchungulia, waoni. Moto haijawaka. Sasa leo itawaka zaidi ya juzi.
Ongeza shangwe, mama juu.
Na ukishangilia zaidi ndio moto inawaka nyumbani kwako. Haleluya.
Amen.
Amen. Sema moto.
Moto.
Moto iwake kwenye nyumba yangu, familia yangu, mimi mwenyewe, moto.
Moto wa kwenye nyumba yangu, familia yangu, mimi mwenyewe. Moto!
Amen. Safi. 41 turudie.
Mathayo 10 mstari wa 41.
Ndio.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya kinabii.
Ndio. Atapata thawabu ya kinabii,
Naye ampokeaye mwenye haki
Naye ampokee mwenye haki.
kwa kuwa ni mwenye haki atawapata thawabu ya mwenye haki.
Ndio. Atapata thawabu mwenye haki. Mwenye haki. Wewe mwenyewe hapo ukikaa vizuri na Mungu ni mwenye haki. Ukikaa na Mungu vizuri, ukawajenga watu katika Kristo, sio ukawajenga katika umbea, sio ukawajenga katika ubaya, ukawajenga katika uzuri, wewe mwenyewe ni mwenye haki. Hebu sema mimi mwenyewe ni mwenye haki.
Yeye ni mwenye haki.
Bwana asifiwe sana. Lakini kama ikitokea wewe ndo unabomoa wa Kristo, unabomoa kanisa kwamba wewe usiende kanisani, wewe haya mimi naenda tu kanisani na kakaa tu pale, kaa na kakaa tu. Si unafikiri hata mchango wa kanisa sitoi, hata zaka sitoi, hata sasa nikisikia nabii anaenda kutunza situnzi. Kwani nimekonda hujanitunza? Hautakuwa mwenye haki, watu wa Mungu. Hebu fanya kila kitu kwenye moyo wako ili uwe mwenye nini?
Haki, tafuta haki.